Akielezea sababu za kufikia hatua hiyo ya kubomoa maduka hayo, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Magharibi ndugu Amur Ali Musa amesema imekuja baada ya wafanyabiashara hao kupinga agizo la halmashauri ambalo liliwataka wasijenge katika maeneo hayo na kukaidi agizo na kuendelea na ujenzi.
Ujengaji wa ovyo ambao wananchi tunakuwa tunapiga nao kelele kila saa. Kwa mfano utachukulia soko limejengwa zuri, lina milango nyuma na mbele. Milango ya nyuma huu ungetumika kwa ajili ya emergency ya magari, kwa mfano mafaya, ungekuwa kwa mfano Mungu apishie mbali, lakini kungeingia moto hapa, kungeingia upande ule kule, fire zingezunguka upande huku zikaingia ndani zikazima moto. Lakini wananchi wasiokuwa si waaminifu wanajenga katika hali kama hii.
Baadhi ya wafanyabiashara hao wamekiri kuwepo kwa hali ya hatari katika maeneo yaliyotengwa na wafanyabiashara wenzao, kwani ndio njia za kuweza kupita gari zitakazotoa msaada linapotokea tatizo kama la moto.
Nawashauri kwamba wawe na uangalifu jambo lote wanapotazama, wanapotaka kufanya, kwanza watizame, je, linafaa au halifai, na kiosi halifai basi waachane nalo, na ambalo linalofaa walifanya.
Lakini upande mwingine njia, maana inaweza kutokea matatizo ikawa watu pa kukimbilia hawana. Sasa hiyo inayotafutwa ni njia kuingilia katika mlango mkubwa wa soko. Mimi naomba wasikilize wito wa serikali alafu na wapima ardhi kwamba wasikilize maelezo, sababu inapotokea shoti inakuwa kubwa. Ujenzi wa leo wa kimaskini unaweza ukajenga miaka 10 hujamaliza.
Naye msaidizi afisa majenzi wa halmashauri ya wilaya Magharibi ndugu Mohamed Fadhil amewataka wafanyabiashara kufuata sheria za ujenzi wakati wanapojenga maduka ya biashara. Nikiripoti Maimuna Said, ZBC.